Hii ni Bugoma TV. Habari. Habari.
Mama Samia Legal Campaign inapita maeneo haya. Tunaomba tuweze kutumia fursa hii kuja kupata mambo mbalimbali ya kisheria ambayo yatakuwa yanatolewa katika haya maeneo.
Wakumbusha kwamba zoezi hili ni bure, kwa hiyo asitokee mwananchi yoyote akataka kutoa fedha au akaomba kutoa fedha au kitu chochote kile. Kampeni hii imegharimiwa na Mheshimiwa Rais, na kwa maana hiyo unachotakiwa wewe ni kupeleka jambo lako kwa maafisa mbalimbali ambao watakuwa wanashughulika na swala hili. Matarajio yangu ni kwamba migogoro mbalimbali ya kisheria itakwenda kupungua kabisa au kumalizika kutokana na siku hizi 10 ambazo tunazo. Migogoro inayohusu ardhi, migogoro inayohusu ndoa, migogoro ya mirathi, migogoro inayohusiana na ukatili wa kijinsia, migogoro inayohusiana na kukosa matunzo kwenye familia kwa maana ya watoto, wazee, wakina mama, wakina baba na kadhalika, magomvi mbalimbali. Vyote hivyo imani yangu ni kwamba vitakwenda kupungua kwa kiasi kikubwa ama kumalizika kabisa katika muda huu wa siku 10. Lakini hata hivyo niwakumbushe viongozi kwamba hata baada ya siku hizi 10 za kampeni kumalizika, bado wajibu wa kila kiongozi kwenye ngazi yake, kila mtendaji kwenye ngazi yake, wajibu uko pale pale wa kuhakikisha kero na malalamiko vinaendelea kutatuliwa kwa wananchi wetu wote. Zoezi hili kwa wale watakaotoa huduma likafanyike kwa weledi mkubwa, kwa umakini mkubwa, na likafanyike kwa kutoa haki kwa wote watakaojitokeza kwa njia mbalimbali ambazo zimewekwa. Msifiche matatizo, badala yake mjitokeze katika siku hizi 10 ili iweze kueleweka una changamoto gani na changamoto hiyo iweze kutatuliwa ama kupewa ushauri wa kisheria ambao utasaidia kutatua changamoto yako badala ya kukaa nayo na kusononeka.
Siku 10 hizi tuzitumie vizuri. Lengo la serikali ni kuwasaidieni nyinyi wananchi. Kwa hiyo rai yangu ni kuwaomba wananchi wote tujongee, tukaribie, tuliopo katika manispaa hii hapa ya Mpanda na katika wilaya zetu kama nilivyozungumza kupitia wakurugenzi wetu, tuhakikishe kwamba tunahudhuria kwa wingi, tunashiriki kwa wingi. Misaada hii ya kisheria itakwenda kutuokoa pakubwa sana. Tunajua ziko sheria ambazo ni kandamizi, sheria dume katika masuala ya mirathi ni wakati wake, mwana mama na haki zote. Tumekuwa tukijua kina mama wengi wamekuwa wakikandamizwa, lakini haki zingine za kisheria juu ya mashamba, ardhi na mambo mengine, hapa mtakwenda kupata kila aina ya elimu ambayo.
Mheshimiwa mgeni rasmi, katika kuhakikisha kuwa uendelevu wa huduma za msaada wa kisheria, Wizara imeanzisha madawati ya msaada wa kisheria katika halmashauri zote nchini. Madawati haya kwa kushirikiana na mashirika ya watoa huduma ya msaada wa kisheria na wasaidizi wa kisheria chini ya uratibu wa wasajili wasaidizi ngazi ya mkoa na halmashauri yataendelea kutoa huduma hata baada ya kampeni kumalizika. Tunaiomba ofisi yako Mheshimiwa mgeni rasmi iendelee kuwapatia ushirikiano ili waweze kuwafikia wananchi kwa wakati.
Sisi kama Chama cha Mapinduzi ni mashuhuda kwamba ziko changamoto mbalimbali ambazo nasi kama chama tawala tumekuwa tunazipokea kwenye ofisi zetu zikiwa ni kero za wananchi wenzetu, lakini ukizisikiliza kero hizo unazikuta wakati fulani ni uelewa tu mdogo wa kisheria kwa wananchi wenzetu. Sisi kama Chama cha Mapinduzi tunaamini kampeni hii ya msaada wa kisheria Mama Samia Suluhu Hassan itakuwa ni jawabu tosha kwa wananchi wenzetu juu ya changamoto mbalimbali ambazo wako nazo za uelewa wa kisheria.
Hii ni Bugoma TV. Habari. Habari.